Na nitasema hivi, kuna vitu vitatu ambavyo mara kwa mara vinashawishi sana uamuzi ambao wanadamu wanafanya.
Mhm. Ndio.
Kitu cha kwanza ni past,
Past,
yani mambo yaliyopita.
yaliyopita.
Naam. Kitu cha pili ni mambo ambayo yanaendelea wakati huu, present.
Mm. Present.
Na jambo la tatu ni mambo ambayo inakuja kufanyika, future.
Yes. Future.
Hizi vitu vitatu mara kwa mara zinapokuwa katika moyo wa mwanadamu, mwanadamu anakuwa na mambo mengi sana, anataka kufanya uamuzi, anataka kupanga vitu.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu hizi vitu kwa njia moja ama nyingine zitashawishi maisha yake.
Ndio.
Sasa nataka kutumia mfano mtu mmoja leo, na huyu jamaa ni one of the wisest man on earth, anaitwa Suleimani.
Mm. Ndio. Aha.
Suleimani katika miaka yote hakuwahi pigana vita,
Hakuwahi.
hakuwahi pigana vita.
Mhm.
Na Suleimani, kuna storia moja ambao watu wengi wanaichukulia kama mchezo, ni kama wanakejeli, ni kama michezo. Wanasema huyu jamaa alioa wanawake 700 na akakuwa na mipango ya kando 300.
Mm. 300.
Sasa wao wanaona tu vile vituko ambavyo alifanya katika hali ya kuoa wanawake 300.
Yes.
Hata wengine wanasema alikuwa anajua watoto wake wote kweli, na kweli, je, aliweza kujua wake wake wote walikuwa namna gani?
Mm. Mm.
Lakini kuna kitu ambacho nataka tujifunze hapa pia, Mama Taifa.
Ehe. Ndio.
Katika miaka hii yote ambayo Suleimani alikuwa mfalme miaka 40, na kwa miaka 40 hakuna siku tunaambiwa kwa Biblia alikuwa na vita kati ya mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wakipigana, wakizozana.
Mm.
Hakuna hata wakati mmoja walizozana, walikaa na amani.
Mhm.
Hii wisdom ya kusustain mke mmoja inashinda wanaume, lakini huyu jamaa anakuwa na wisdom
Ndio. My goodness.
anakuwa na wisdom ya kusustain wanawake 700.
Yes.
Are you getting the wisdom?
Mm. Yes.
Sasa wacha nikwambie ile wisdom Suleiman alikuwa nayo.
Ndio.
Maisha yote ya baba yake Daudi, hapa tunaangalia kuhusu past, unaelewa?
Yes. Ehe.
Miaka yote ya baba yake Daudi, baba Suleiman ambaye ni Daudi, miaka yake yote Daudi aliishi miaka ya vita, akipigana.
Mm. Yes. Ya vita. Mm.
Alipigana miaka yote mpaka wakati mwingine akitaka kujengea Mungu hekalu, Mungu akamwambia mikono yako imejaa damu, sitaruhusu wewe mwenyewe ujenge, itabidi mtoto wako ndiye atanijengea.
Mm. Mm.
Sasa Suleimani alikuwa na hekima past, kuangalia past ya miaka ambayo baba yake alikuwa nayo na vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea, akaamua kufanya mipango based on the past, ambayo hiyo mipango ingemsaidia wakati wa present na ilete pia mpaka future.
Ndio. Yes. Mm. Mhm.
Na kile Daudi alifanya ni hiki: alienda kwa kila jamii ya ambao walikuwa ni maadui wa Israeli, akaoa huko,
Ehe. Ndio. Mhm. Wow.
akaoa, alioa mpaka wa Egyptian.
Mhm.
Kila mahali ambapo alikuwa, kila community, Waamaleki, Waamori, wale watu wote ambao walikuwa na vita na nchi ya Israeli, Suleimani aliwafanya in-laws.
Mm. Mhm.
Sasa alipowafanya in-laws, inamaanisha huwezi ukakuwa na vita na in-laws wako.
Na in-laws wako. Yes.
Kwa sababu ya hiyo plan, yeye akaoa wanawake kutoka kwa kila kabila ya hata wale watu ambao walikuwa maadui wake, akawafanya wote wakakuwa marafiki.
Mm. Mhm. Yes.
Sasa alipofanya kuwa marafiki, baada ya kupigana nao, wao walikuwa ma in-laws wao. Unaona mpango ambao alipanga.
Mhm.
Kwa hivyo miaka yake yote hakuwahi pigana, maana hawa ni in-laws, unapigana nao aje?
Mm. Aje sasa.
Wameolewa hapa, wametoka kule.
Aha.
Kwa hivyo akawapanga.
Ndio. Mm.
Makosa ambayo alifanya ni wakati ambapo kila mke alikuwa anakuja na miungu yake huko, sasa anaanza kuiabudu hapa.
Ndio, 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 ndio. Yes.
Bali unapata wisdom ambayo Sulemani alikuwa anapanga hapa, alikuwa anapanga best na zile vita aliona baba yake akipigana, akasema mimi sitawezana na hii mambo ya vita.
Mm. Mhm.
Mimi unajua nimezaliwa tu, mimi ni mtu wa wisdom, mimi ni soft, mtu wa kupeana ushauri, mimi ni mtu wa kuleta tu mambo.
Yes. Ehe.
Kama ni kuongea mambo ya mapenzi, nitaongelesha watu jinsi ya unakumbuka kile kitabu cha Wimbo Ulio Bora vile amekiandika.
Mm. Ndio, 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 ndio.
I'm telling you, huyu jamaa, this guy was just romantic on his own.
I